Katika soko hili la Majengo ambalo lipo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, lengo ni kuangalia mfumo mzima wa ukusanyaji, uhifadhi na usafirishaji taka, na sikutaka kuwaambia mapema nakuja kufanya nini, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 na kanuni zake zinazitaka halmashauri za manispaa, wilaya au miji kuweka mfumo bora wa kukusanya, kuhifadhi na kusafirisha taka. Kwa hiyo nimefurahi kuona Dodoma, halmashauri ya jiji la Dodoma wameweka mfumo mzuri na miundombinu bora ya kuhakikisha kwamba taka ngumu zinakusanywa lakini pia zinasafirishwa kupelekwa dampo. Na bahati nzuri nimeuliza wanawake hawa ambao wako karibu, wamenihakikishia kwamba taka hazikai zaidi ya siku moja. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuipongeza halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kuwa na mfumo mzuri wa ukusanyaji, uhifadhi na usafirishaji taka. Lakini kwangu mimi hii ni mwanzo, ningetaka kuona wanaboresha zaidi. Na nitumie fursa hii pia kuzitaka halmashauri zote nchini kuhakikisha kwanza wanakuwa na miundombinu bora ya kuhifadhi, kukusanya na kusafirisha taka. Na tumeona Dodoma wenzetu wana gari, lakini pia wana kizimba hiki ambacho kinatumika katika kukusanya taka. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kuliona ni kuhakikisha pia pale ambapo wanatoa kandarasi kwa watu wa kukusanya taka na kusafirisha taka, basi watu hao wawe na vifaa bora. Tumeona gari za kukusanya taka zenyewe zikiwa ni takataka. Kwa hiyo tutakagua kila halmashauri wajitathmini, je, kandarasi hii ambayo wamempa mtu wa kukusanya, kuhifadhi na kusafirisha taka ana vifaa bora, ana watumishi wenye vigezo na sifa, lakini kubwa, je, ametoa vifaa vya kuwakinga watumishi wanaokusanya takataka hizi? Kwa hizi ni salamu tu kwa halmashauri zote nchini. Tunataka masoko yetu yawe safi na salama kwa ajili ya wanaouza soko, lakini pia wananchi ambao wanakuja katika masoko haya. Kwa hiyo kubwa tunasema mazingira safi na salama kwa ajili ya maendeleo endelevu.